Mule nikafanya mambo yangu, nikatengeneza viazi vyangu, nikakaanga nini, nikala na mikate. Nilikuwa na chupa yangu ya juice mule 1.5, nikanywa, nikalala.
Kalala.
Asubuhi mapema tunasikia nagongewa kaka kaka kaka. Naamka hivi ananiambia, "Abdul, why you late, man? Why you didn't wake up early? Let's go to job, let's go." Manisefu sikufichi, yani siku hiyo niliingia chooni tu nikanawa uso tu, nikachukua viatu nikavaa, kuangalia kuna nini.
Uso tu.
Nikachukua koti langu la jinzi nikavaa na suruali yangu, huyo natoka nje. Namuuliza, "Mr. Lee, today where we going?" Anaambia, "We going Blue Down petrol station." Mr. Lee, we going Blue Down petrol station. Anaambia, "Yeah, Abdul, I earn a lot of money to buy that petrol station and I didn't coming back the money. It didn't come back to me. So now every day I want the money to coming back to me." Yani nimetoa hela nyingi kununua ile petrol station ile eneo na hela sijaipata.
Eneo station pale.
Ndio maana unaona hivi ninavyokuamsha twende kule ili hela irudi.
Irudi.
Na ninavyokuambia Abdul, yani kama tutakwenda sawa mimi na wewe mpaka ile hela itakaporudi, basi utaona mimi nitakachokufanyia.
Anakwambia.
Akamwambia Mr. Lee, akamwambia, "Mr. Lee, you are the Muslim. You are the Muslim. Don't talk something end of the time you don't know how to replace it." Anaambia, "No, no. Abdul, I promise you, my brother. Be with me in that Blue Down petrol station. I will be with you." Kaambia, "Okay, Mr. Lee." Yaani hiyo naongea hapo hivi tuko nje ya nyumbani kwake pa. Ndio naingia ndani ya gari yani.
Naondoka.
Nikaingia ndani ya gari kama kawaida yangu, nimekaa kiti changu cha nyuma, nikaingia mtoto wake wa kiume, akaingia na yule gula, kwa sababu yule mtoto wa kike kesha anafanyiwa mpango wa kuolewa. Au tukawapeleka shule Constantia huko shule. Pyu, tukageuza tukarudi zetu Blue Down petrol station. Pyu, mpaka pale Manisefu, ujue nikifika pale tu, yani huwa kama kichwa changu hivi kinakuwa kama sicho, yani mpaka tukikaribia yale maeneo yale, huwa kichwa changu kinakuwa kama kinaniuma Manisefu. Mimi naletwa haya katika maeneo haya, maeneo mabaya haya, maeneo ambayo mimi sio usu.
Mabaya. Sio usudu.
Basi tukaingia na gari mule. Mr. Lee akateremka, anataka kuteremka akasita, akachukua yale mafaili akanipa mimi kiti cha nyuma, "Abdul, you can come with it." Nikapokea yale mafaili nikaweka nyuma. Akafungua mlango huyo akatoka akaenda zake, akafunga mlango ule wa mbele. Vile anaenda zake, mimi namwangalia tu huyo anaenda zake mpaka pale kwenye ofisi yake, akafungua mlango wa ofisi akaingia kwenye ofisi yake, mimi namwangalia. Nikakaa huko nyuma, nimekaa kama dakika 10, mara akatoka pale kwenye ofisi, "Abdul, why you stay in the car? Come, come, my brother." Yeye haniiti mimi mfanyakazi, ananiita my brother.
The brother.
Come my brother, get out to the car. Nikatoka kwenye gari nikambebea yale mafaili hiyo, nikafunga mlango ule ukatiwa loki, mimi nikaenda mpaka ndani ofisini mle nikampa mafaili yake akaweka kwenye meza vizuri. Sasa nikawa nimejisahau, nataka nitoke nje, pale pale akanishtua, "Abdul." Nikamwambia, "Naam, Mr. Lee." Ananiambia, "You leave it bulletproof vest." Ah, ndo kichwa changu chashtuka. Na adui nikazichukua pale pale nikaitinga Manisefu kikipi nikaifunga, nikachukua na koti langu la jinzi ile nikavaa. Sasa nimekaa kama nimesita hivi, naambia, "Why you today, why you lazy? Take your weapon, chukua silaha yako." Naomba nikazama chini ya kiti nikaitoa ile 9 mm.
Bonyeza taka.
Kama kawaida.
Kubonyeza hivi ikatoka magazini ile taka, kuiangalia na ikuta iko full, nikairudisha paka. Da, basi Manisefu, kila ninapoichukua ile bunduki sikufichi mpaka leo hii ninakwambia, huwa napiga dua, audhu billahi minashaitani rajim, rabbana, yani napiga dua,
Bismillah. Kwa nini?
yani namwomba Mwenyezi Mungu ananijalie ninapoishika ile bunduki niishike kwa ulinzi, nisiishike kwa kuonea wala kwa kumdhulumu mtu nafsi. Yani napiga dua Manisefu original, namwomba Mungu, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal din wa qina adhabal qabri.
Adhab al-qabr.
Mwenyezi Mungu nisaidie hii bunduki nimeibeba isiwe bunduki hii nikaifanyia dhuluma. Bunduki hii Mwenyezi Mungu nipe kwa kuifanyia ulinzi.
Sasa ufanye ulinzi ni ile ya kule ya gugu letu la kwaje ile.
Ile ya gugu letu iko kule kule.
Sasa ya gugu letu leo kwa dua.
Manisefu, ile ya gugu letu hii huku naiombea dua kwa sababu naogopa maeneo yaliokuwepo yale makaladi, naogopa. Lakini ile ya gugu letu nikichukua inakuwa tayari nimesha kasirika, ni kibandidu bandidu.
Wala
Umeona bwana? Sasa hii niko katika jamii ninaonekana. Umeona Manisefu bwana?
yaani hiyo kuna jamaa mmoja anaitwa nani, DJ Bravo. Yupo mdau wetu mmoja DJ Bravo bwana, anasema da Ras Kadjole bwana anapenda sana story yake kitu hasa ya gugu letu.
Na
Bravo, DJ Bravo hatari.
sasa naoiombea dua ile bunduki ile, basi nikaichukua ile bunduki nikailodi taka. Nikamwambia Mr. Lee, today you will be here or you going another place? Anambia no, today I'm not going anywhere. I will be here Blue Down until the time we're going at home. Nikamwambia okay Mr. Lee. Nikatoka nje pale, kuna wale mama akikosa, kaambia moloeni mama, molo kunjani mda kwetu. Mwambia askona mani kunjani nina mani askona mani mdana wetu zozindo zote zipilile mani. Anambia zozindo mani zote zipilile mdana wetu. Naambia moja mani. Yaani wale mama akikosa, naambia habari ya leo salama, wazima wazima, mambo yote yako salama. Ananiambia mambo yote yako salama eh.
Moja.
Vipi wewe eh? Nikamwambia mimi mambo yote yako salama. Moja mdana wetu, yaani kwamba poa eh.
Poa.
Nikawacha wako kama watatu hivi pale kwenye mashine zile za kutoa mafuta. Na nikatoka pale kwa nikaenda zangu kwa yule brother wetu wa Kindi, yule brother wangu yule mwenye take away. Nikaenda kule nikamsalimia, salamu alaykum, alaykum salam, Majid, hali yako salama? Are you right Abdul? Nikamwambia I'm all right. Abdul, keep your eyes open. Ananirudisha kule kule nyuma kila siku maneno yake.
Hayo hayo.
Ananiambia weka macho yako wazi.
Kwa wazi ile mwindi ule.
Yule mwindi yule ananiambia weka macho yako wazi Abdul. Sasa siku hiyo nikamuuliza, why Majid, every day you tell me I must keep my eyes open, why? Akanambia Abdul, that's the day. Anaambia Abdul, ile siku ulompiga yule jamaa risasi, na yule jamaa mimi mara kibao namuona anakuja hapa. Kama vile Manisefu nakumbuka nikikwambia alikuja siku ile, ananiambia huyu jamaa anakuja siku zote. Lakini nachokwambia Abdul, huyu jamaa anakuja hapa sio mtu mzuri, siku yote akikukuta wewe umepoteza atajaribu bahati yake.
Sio mzuri yani. Da, hapa nazidi kukuchanganya.
Nikamwambia Brother Majid, nikamwambia Brother Majid, I'm Muslim. Me to die is a faraz, not a sunnah. To die is a faraz. Yani mimi kufa ni lazima,
Ni lazima
sio sunna, yani kufanya mimi kufa ni lazima. Sasa hichi Brother Majid, me I'm not going to fear. Lakini mimi nakwambia, yani siku hiyo hapa itakapokuja kuwa, yani akija kutaka kujaribu, mimi ndo siku hiyo mimi akikosea tu mimi nitamuua.
unawambia.
Namwambia yule Brother Majid. Brother Majid ananiambia Abdul, Where you learning to shoot a gun? Nikamwambia no, I don't have anywhere to learn. I learning from nature. I learning when I was here. Sikutaka kumwambia mengi, nikamwambia mimi nimejifundisha nilipokuwepo hapa. Nikamwambia okay Abdul. But remember these people, they learning a gun since they was young. Anaambia kumbuka, hawa watu wanajifundisha bunduki tokea wako wadogo, wananunuliwa toys, bunduki za toys hizi.
Wadogo.
Sasa wanajifundisha tokea wadogo. Na usiwaone hivi hao wanaenda katika Gun Club membership, yaani wanaenda katika vile vyama vya Gun Club kulenga shabaha kama ile ya kule
Ya. Kama ile ya kule kwa Filipo kwa Mr.
Filipi kule kwa Mr. Jalali kule.
Jalali ya.
Sasa pale kepu ziko nyingi tu, anaambia hao wanaenda kila siku kujifundisha. Nikaona da bwana huyu Majid naye ananipa vitu vingine ambavyo material unaambia vile vile nilivyoongea na mimi Majid pale pale, nikarudi kwa Mr. Lee. Mr. Lee, remember that the day I told you we must be member of the Gun Club. Akaniambia Abdul, yeah, I remember it. Nikamwambia what you doing of this? Anaambia mimi nishampigia simu Shak, ana rafiki yake mmoja huyo anaitwa Shak, au sio bwana? Huyu rafiki yake anampenda katika mambo mengi, ile kumuunganisha kuyafuatilia. Akaambia nimeshamwambia Shak afuatilie hivi. Akaniuliza, Abdul, you have a permit? Nikamwambia yeah, I have a permit. Do you have a permit? Nikamwambia yeah. Anambia tomorrow I want to see your permit. Nikamwambia okay Mr. Lee. Permit ni ile karatasi inakupa mamlaka wewe kuishi South Africa.
Kuishi South Africa.
Unaenda kuifuata Home Affairs. Wanakupa miezi 3, miezi 6, miezi 9, miezi 12. Unaelewa Manisefu?
Nakuelewa.
Basi mimi nilikuwa na permit ya miezi 6. Ikiisha miezi 6 naenda tena nagonga miezi 6.
Miezi 6.
Ambia Abdul, if you have a permit, when today we come back at home, you must give me your permit. Nikamwambia okay Mr. Lee. Nikamwacha Mr. Lee ndani. Nikawa mimi niko pale nje kwenye petrol station pale nje, watu wanafanya mambo yao nini hivi. Nikaona nini, ngoja nichukue sigara. Nikachukua sigara pale dukani. Nilikuwa kwa siku ile sijamwambia Mr. Lee kwamba sina hela ya kula. Nilikuwa nina rendi 5 nimebakia katika mfuko wangu na nao makwenzi mengine yako ndani. Nikachukua ile rendi 5 nikaenda nikanunua Pita Silver senti 5 moja, 1 rand 1 rand. Nikaenda nikakaa kule kwenye mchimbo langu la mti ule, nikaenda nikawa nimetulia kule kimya, navuta sigara. Nimekuja na kota yangu moja ya unga, au sio eh? Lakini sijaingiwa na arosto kwa sababu ile siku nimevuta unga mpaka usiku, mpaka saa 8 usiku nilikuwa navuta unga 8 usiku.
Sasa kabla hapo kuendelea, je, wakati ulikuwa unavuta unga ulikuwa utingitingi, yani watu wakakushtukia kama Ras Kadjole anavuta unga? Mimi najua wavuta unga wengi wanakuwa na tinga kidogo.
Manisefu, unajua unga uko vipi? Yaani kama pale unga si mimi huvuta usiku kule ndani, au sio eh? Yaani ukija asubuhi nakuwa niko vizuri tu, sina arosto, alafu wala sitingi.
Hauna rosto.
Lakini kuna muda sana naotaka pale, sio kumbuka siku ile nilivuta unga nikawa natinga mpaka nikaenda nikaomba vinega, nikawa nakunywa vinega ile iko kama limao ili kuondoa ile kutinga.
Nakumbuka.
Haijawahi kunitokea hiyo, ndio ilinitokea mara ya kwanza kutaka kuaibika pale petrol station, sababu siku ile nilivuta unga alafu nika sasa, yani kichwa kinalazimisha yani nitinge, mpaka nikaenda kwa muhindi kule akanipa vinega ile.
Utinge ndio akakupa ile vinegar. Kwa hiyo kwa mara nyingine zote hukuwahi kutinga.
Sikuwahi kutinga, sikuwahi.
Okay.
Yani hicho kitu ndo nakuwa sikitaki kabisa Manisefu, yani nakikimbia ile kabisa.
Sawa. Kwa hiyo baada ya kuwa anavuta sigara pale chini ya mti.
Manisefu kavuta sigara pale, vuta sigara, nikawa nimetulia pale chini ya mti, nikazivuta vuta time, vuta vuta time, mpaka sasa ndo nasikia nini arosto. Ndo nikatoa kete yangu moja nikatengeneza, nikavuta pale, Chini ya mti kimya, naangalia kule petrol station, kwa sababu mimi niko Mr. Lee kisha naambia, yani wewe ndo jicho langu kuangalia pale, sina mtu mwingine Abdul, yani ni wewe tu nilokuchagua kuniangalilia pale. Nimekaa zangu mwisho kwenye jiwe kule, nikatengeneza unga wangu na kadi zangu zile, nikamwaga unga nikausaga.